Mwasenkwa inatabasamu ndani ya Tulia Trust Village, mambo yanakuwa ni mazuri. Of course haya maeneo ambayo nipo ni biashara tofauti tofauti ambazo zinaendelea, lakini kikubwa zaidi katika Tulia Trust Village kutoka kuna activity nyingi. Nazungumzia watu wa kupata vyakula vya asili, nyama za hapa na pale, mambo yanakuwa ni mazuri. Lakini niko na mzee ambaye ni mwenyeji wangu hapa. Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Mambo yanaendeleaje hapa?
Ah, safi tu.
Shwari kabisa.
Shwari.
Huu mtaa unaitwaje huu?
Huu mtaa wa Vilabuni.
Mtaa wa Vilabuni huu.
Ndio.
Mwezi wa 12 kesho kutwa tu hapo pale Mwasenkwa pale.
Lakini mtaa kama mtaa wenyewe ni mtaa wa Luala.
Okay.
Ndio.
Hebu niambie unajisikiaje siku hiyo tarehe 1 kuwepo pale? Na umejipanga vipi kama wewe?
Mimi ndio nasikia leo hiyo. Kwa hiyo naanza kujipanga kuanzia sasa, kwa maana najua siku hiyo kutakuwa na mambo pale.
Kuna mambo.
Ndio.
Wewe unapenda ngoma za asili?
Sana tu.
Unacheza ngoma gani ya asili wewe?
Mimi mbeta ninacheza mbeta.
Unacheza mbeta?
Ndio.
Na unaimba vizuri kabisa.
Ndio. Sasa hivi nimezeeka kidogo, siwezi kucheza mbeta.
Hebu niambie. Ila unaimba. Itakuwepo mbeta pale siku hiyo.
Ndio.
Utakuja kuishuhudia, sio?
Ndio.
Basi tunakukaribisha sana.
Hamna tatizo.
Haina shida.
Ndio.
Kikubwa zaidi tunakukaribisha katika Tulia Trust Village mwezi wa 12 2024. Tutakuwepo na viongozi mbalimbali akiwemo Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, vile vile ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Huyu namzungumzia Daktari Tulia Ackson. Tutakuwepo naye ndani ya Tulia Trust Village mwaka 2024. Wote mnakaribishwa.